Hello dears, karibu sana Malkia Foods, na leo ninakufundisha kutengeneza cheuro ama chevda, snack nzuri sana ambayo unaweza kula nyumbani lakini pia ukafanya kama biashara. It's one of the best snacks na watu wengi sana wanapenda. Kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, karibu sana, ninakupenda. Usisahau kusubscribe kwa sababu kila siku nakufundisha recipes mpya. So hapa ni step namba 1. Kwenye step namba 1 tutakuwa tuna viazi mviringo, tumevimenya, tumeviosha na sasa tunavikausha na kitambaa safi. Hakikisha unakausha maji yote kabisa kama hivyo. Baada ya kukausha tutavigrate. Pembeni nilikuwa nishakaanga vile vya round, yani zile crisps. Na sasa hivi natengeneza crisps za style ya kugrate. So utagrate kitia sehemu ambayo ni hapo papana kama hivyo unavyoona mpaka umalize viazi vyako vyote, na ukimaliza viazi vyako vitakuwa vinaonekana kama hivi. Step inayofuata sasa utavikausha maji viazi vyako kabisa. Usivikaange vikiwa na maji kwa sababu vitanata kwenye mafuta, lakini pia havitakuwa crunchy, vitakuwa kama uji uji. So hakikisha unavikausha kabisa kama unavyoniona mimi nimeviweka mpaka kwenye kitambaa, alafu nikakamua maji yote kabisa, na ukimaliza kukamua utaweka kwenye bakuli. Baada ya kukamua na kuweka pembeni, sasa tutachambua karanga zetu. Chukua karanga kiasi unachopenda, mimi nimechukua nusu kilo. Kwa hiyo nitazichambua kuondoa karanga zile ambazo ni mbovu na karanga ambazo zimechakaa, kwa sababu zinaweza zikamfanya mlaji akasikia karanga chungu ama harufu mbaya, na hiyo sio nzuri. Kwa hiyo hakikisha umechambua vizuri karanga zako. Na unaweza ukatumia aina yoyote ya karanga, sio lazima za hivi, wewe tu. So baada ya hapo, kwa hiyo step yetu ya pili, mahitaji yetu yatakuwa ni viazi, karanga pamoja na mchele unaoitwa pepeta ama pao. Mchele unaweza kupata maduka ya Wahindi tu ama ya Waarabu au ya Kiswahili. Hapa nitatumia jiko langu zuri sana kutoka Homebase na lenyewe ndo ninafanyia kila kitu. So nitaweka mafuta yangu kama ulivyoona hapo, alafu nitaacha yachemke sana ndipo niweke viazi vyangu. Usiweke viazi mafuta yako yakiwa mapole. Kwa utakaanga viazi vyako na ukimaliza utavitoa, alafu utakaanga ule mchele wako wa pepeta na utamiminia kama hivyo, kisha haubadiliki rangi. Mimi nilikuwa nafanya na kazi nyingine kuna film, kwa hiyo sometimes nilikuwa najisahau vitu vingine vinazidi brown au vinakuwa vile ambavyo sitaki, lakini it's okay. Kwa hiyo wewe kwako uwe makini, na kama unavyoona nimezitoa. Next tutakaanga karanga zetu na zenyewe uwe makini zisizidi ubrownish, zangu zilizidi, na kama nilivyosema nilikuwa nimezidiwa na kuwa busy na vitu mbalimbali, lakini sio mbaya. Kwa hiyo utakaanga tena karanga zako na kuweka pembeni. Step ya tatu sasa tunaanza kuchanganya ingredients zetu zote ambao ni ile pepeta, alafu viazi vyetu vile ambavyo ni vya kugrate, alafu tutaweka viazi aina ya crisps, alafu tutaweka na karanga pamoja na korosho. Ukaongeza almond ama zabibu kavu, ni wewe na upendeleo wako. Kisha tutaweka manjano. Mimi naweka manjano kidogo sana kwa sababu sio mpenzi wa harufu ya manjano, lakini unaweza ukaweka nyingi mpaka ikabadilika zikawa njano ingredients zako. Kisha tutaweka pia limao la unga, alafu tutaweka sukari. Sukari yangu ni nyeupe kwa hiyo sikuchanganya. Alafu pia tutaweka na pilipili. Mimi nimetumia chili flakes, lakini ukitumia pilipili ya unga kama unataka pilipili kabisa ile inawasha ni vizuri zaidi. Na tutamalizia kwa kuweka chumvi. Ingredients zote nimeziweka hapo kwenye description box, zitakusaidia. Baada ya kuweka ingredients zote hizo, sasa changanya vizuri kabisa, changanya changanya changanya. So kama nilivyosema, ukitaka vitu vyako viwe yellow zaidi utaongeza manjano zaidi, lakini nikusisitize uwe makini sana na manjano kwa sababu ina harufu kakukera, kwa hiyo inaweza kumkera mlaji. Kwa hiyo changanya vizuri kama unavyoona mpaka ingredients zote kabisa zichanganyikane. Zikichanganyikana kama hivyo zinakuwa zipo tayari sasa, na unaweza ukaacha zikaendelea kupoa, alafu ukapaki na kuuza. Kwa wale ambao wanapenda kufanya biashara ndogo ndogo, mfano unauza karanga za mayai na snack mbalimbali, hii ni moja ya snack pendwa kabisa na watu wengi sana wanaipenda na wanaifurahia. Mimi binafsi pia naipenda, na so itakuwa imekusaidia sana. Pia unaweza ukatengeneza kipindi hiki cha likizo inakuja, watoto wakawa na snacks mbalimbali nyumbani na wakaenjoy, sio lazima ukanunua. Nikukumbushe kabla ya kuondoka, usisahau kusubscribe uendelee kuona recipes nzuri.